Amna matokeo ngapi ngapi?
Kama sio tano leo, tatu.
KMC mnawapiga 5 hapa.
Yes. Yeah.
Hii ni Dar es Salaam Derby. Imetoka Dar es Salaam imekuja kuchezewa hapa. KMC ni wa Dar, Young Africans ni wa Dar es Salaam pia wamekuja kuchezea Morogoro. Kwako ni furaha kiasi gani ukiona timu yako ikicheza derby ya Dar es Salaam hapa?
Yani kwanza yani nimekuwa surprise sana kwa sababu nilikuwa naisubiria kwa hamu. Yani wakiwa wanacheza mbali huko wanachanganyikiwa. Lakini sasa leo wamekuja hapa afu unajua Morogoro sio mbali eh? Yani maeneo yapo karibu karibu. Kwa hiyo yani mwana Yanga yoyote ambaye hatahudhuria leo atakosa vitu vizuri sana kwa sababu ni karibu, alafu pia haitokegi mara kwa mara.
Februari 17 kwa wanazi wa football leo wanashuhudia Dar es Salaam Derby ndani ya mji kasoro bahari Morogoro. Mchezo ambao unawakutanisha KMC kutoka manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam na mgeni wake ni Young Africans kutoka Kariakoo mitaa ya Jangwani. Mchezo huu unapigwa kwenye dimba la Jamhuri majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo ambao unamkutanisha alioshika nafasi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC msimu huu na anayeshika nafasi ya tano KMC, mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania weekend hii yatakuwa kwenye dimba la Jamhuri majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naita The Clash of Titans, mchezo ambao kwa watoto wa mjini wa Kinondoni wote watashuhudia chama lao likipiga dhidi ya Young Africans. Imetolewa Dar es Salaam, imeletwa Morogoro. Kitenge TV tuko hapa kukupa updates na matukio yote yanayojiri baada na kabla ya mchezo huu kufikia tamati. Kuna vingi ambavyo natamani kusikia na kufahamu kuhusu Dar es Salaam Derby ambayo leo inapigwa kwenye dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Strotman, tuko Jamhuri. Tayari kumeanza kupendeza, mashabiki wa Young Africans wanajitokeza na wa KMC pia. Jezi zikiwa zinauzwa hapa ni kijani na njano, zimetawala kwa namna yake. Tukazungumze nao tupate maoni ya baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja kufahamu kile ambacho wanaweza kutueleza kwa ukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Karibu sana, usituache. Tena. Geuka hivi tuonekane pale. Mzima wa afya.
Mzima. Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana Rose.
Diana Rose. Unapendeza. Wewe unatokea wapi?
Asante. Natokea huku Boma Road.
Goma Road.
Yes.
Bana, Morogoro ni kubwa sana. Kwa ambaye hana ujuzi kuhusu mkoa wa Morogoro, Boma Road na Jamhuri kuna umbali kiasi gani?
Sio mbali, kama dakika 5 tu unafika.
Ukitembea kwa mguu.
Kwa kutembea kama dakika 20, 15.
Kwa hiyo umetembea kuja au kuja usafiri?
Mimi kuja na boda boda.
Boda boda. Kiasili ni mzaliwa hapa
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Tanga. Tanga iweza. Bana, Tanga ndani ya Morogoro. Wapo. Sasa sogea kwa hivi kidogo, gari la maafisa usalama lipite. Sogea kwa hivi. Ni mchezaji gani ambaye leo unatamani kwenye mchezo afanye vizuri sana?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Na Kennedy Musonda sana sana.
Umemiss.
Nimemiss sana Aziz Ki.
Ukipata nafasi ya kumuona Aziz utamwambia nini?
Kwanza kabisa nitampongeza kwa jinsi anavyotuheshimisha sisi kama wana Yanga. Yes. Na kingine nitamkumbatia.
Ukimkumbatia unamwambia nini?
I love you.
Utamwambiaje?
I love you. Nampenda. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya. Amna matokeo ngapi ngapi?
Eh?
Amna matokeo.
Kama sio tano leo, tatu.
KMC mnawapiga 5 hapa.
Yes. Yeah.
Hii ni Dar es Salaam Derby. Imetoka Dar es Salaam imekuja kuchezewa hapa. KMC ni wa Dar, Young Africans ni wa Dar es Salaam pia wamekuja kuchezea Morogoro. Kwako ni furaha kiasi gani ukiona timu yako ikicheza derby ya Dar es Salaam hapa?
Yani kwanza yani nimekuwa surprise sana kwa sababu nilikuwa naisubiria kwa hamu. Yani wakiwa wanacheza mbali huko wanachanganyikiwa. Lakini sasa leo wamekuja hapa afu unajua Morogoro sio mbali eh? Yani maeneo yapo karibu karibu. Kwa hiyo yani mwana Yanga yoyote ambaye hatahudhuria leo atakosa vitu vizuri sana kwa sababu ni karibu, alafu pia haitokegi mara kwa mara. Yes.
Kwa Yanga ikiwa haicheze Morogoro kwako inakuwa huzuni.
Yani inakuwa huzuni kama ni da naifuata koko.
Kwa mechi zako ni Dar Moro, Dar Moro.
Da Molo sehemu nyingine nashindwa kwenda ila mbali.
Kwa nini unashindwa? Sasa si unawezeshwa?
Yes, nawezeshwa lakini sijui nisemaje, lakini nafurahia zaidi nikiwa yani ikiwa inakuja huku kwetu zaidi kwa sababu Morogoro huwa na hawaji mara kwa mara bwana. Wao wanakuja mara kwa mara kwa sababu tunajua sisi washabiki kindakindaki. Yes.
Wafia timu.
Yaani sisi tunaifia imani kwa kweli, tunaipenda Yanga, wadada wazuri wengi tuko Yanga, kwa hiyo tupo Yanga, pisi kali zinazojielewa zipo Yanga.
Wadada wazuri? Okay. Bana, hii ni exclusive nimepata leo.
Yes.
Mimi waga sijawahi kujua.
Uje kuja uje hata kusikia.
Sijawahi.
Kweli wewe angalia, fuatilia. Utakuta pisi gani ipo Simba.
Sijui.
Pisi zote kali zipo Yanga.
Sasa tuwaulize wao sasa. Wewe waulize pale, waulize. Waulize hicho ambacho umeniuliza mimi.
Jamani, piskali zote ziko Yanga. Simba mtasubiri sana. Yaani kama pisi unajitambua na kujielewa lazima utashabikia Yanga. Karibuni Yanga sana.
Naona kina Saria hapa hivi.
Haya poa.
Umependeza. I like that outfit.
Asante.
Viatu hiyo ni skin jeans au tight ni nini?
Yeah. Hii ni tight.
Tight.
Inaitwa skin jeans.
Skin jeans na jezi marvelous.
Yeah, imepoa.
Au umepoa?
Yes, imepoa. Yaani timu yangu inacheza, kwa nini mimi nisipendeze? Lazima nipende. Yeah, sitaki kuonekana sana, si unajua? Yeah, kwa hiyo najizibaziba kidogo.
Nikushukuru sana.
Asante, poa. Haya.
Leo hamna hamna. Yaani hawa tumewakosa goli 5.
Goli 5.
5 kama vile vile mara ya kwanza.
Kidogo, usikae mbali, usikae mbali.
Yaani hawa kama mara ya kwanza goli 5.
Goli 5. Okay. 5 bila.
5 bila. Yaani hata goli moja aweze kupata.
Kaka, mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Unaona anavyoongea kwa kuto kujiamini huko? Unaona anavyotetemeka? Unaona anavyotetemeka?
Etu anateweka.
Siwezi kutetemeka kwa sababu naiamini timu yangu.
Tetemeke nini?
Unaona
Naiamini timu yangu.
Tetemeke nini?
huyu anaongea amejishikashika mikono hivi mara si kaka, kaa ukijua mimi naongea kwa mara ya mwisho kaka, sikiliza nikwambie.
Sikiza, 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 sikiza. Sikiza.
Wewe leo hii unakula chuma tatu kwa sababu gani? Wewe uwanja wako wa nyumbani ni pale Chamazi. Hamna sehemu yoyote ambayo unafanya vizuri.
Uzuri, sikiliza, uzuri wa Yanga, Yanga siku zote ni timu kubwa. Haina uwanja sio nyumbani, sio ugenini.
Timu kubwa ipi?
Sasa hivi unapocheza na Yanga kama defense.
Amekutoa jasho kule nani kule Kagera?
Sasa alopata ushindi nani japokuwa?
Amekutoa jasho Kagera?
Kwani anaongoza ligi ni nani?
Kaka.
Anaongoza ligi ni nani?
Kwani kuongoza ligi sio tatizo.
Umekula ngapi
Kwani kilimkuta nini?
Kuongoza
mzunguko wa kwanza?
Muulize kilimkuta nini?
wewe sikiliza, mimi leo huyu narudisha chuma tatu naingia pale nafasi yangu ya 4 namshusha pale Coastal Union.
Wewe mzunguko. Kwani mzunguko wa kwanza umekufa 5.
Nimeshamaliza.
Umesikia mwana Kino boy huyu?
Ana la korona.